Majirani zake kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, kwani licha ya ongezeko la asilimia 6.6 katika uwekezaji amana nchini mwaka 2020, kilele bado kinashuhudia mataifa ya Uganda na Tanzania kama bora kwa zaidi ya asilimia 20.
In three, I can hear you. In three.
Aidha, timizo la kiu ya mikopo nchini na mashirika mengi yanayotoa huduma hiyo ni afueni kwa wengi, ila sumu inayoonekana kuzorotesha utamaduni wa kuweka akiba nchini.
It is just a simple four-step process. You can either access it through USSD, that's 281, and it's displayed, I think, in front of me here. 281, that's for customers who have M-Pesa wallets. If you are a customer of Safaricom and you have M-Pesa, you can dial star 281 using your mobile phone.
Katika uzinduzi wa bidhaa mpya ya kuwekeza akiba, mkurugenzi mkuu wa shirika la hazina ndogo ndogo ya Maisha alalamikia uegemezi wa soko la fedha katika mikopo ikilinganishwa na nyanja nyingine muhimu kama kuweka hazina.
Competitors by embracing technology in all its products. We are an innovative bank, and once again, our promise to our current and potential customers remains. We will continue innovating as a means to easing the doing of banking business and creating value for our customers.
Pengine kutokana na utata wa kifedha uliosababishwa na janga la korona, amana walioweka Wakenya iliongezeka kutoka asilimia 5.4 mwaka 2019 hadi asilimia 12 mwaka 2020. Hali chanya ila iliyo chini mno ikilinganishwa na majirani Uganda na Tanzania ambao tayari wana rekodi zaidi ya asilimia 20 katika kuhifadhi amana.
Biggest problem is around trust. A lot of organizations have died. To restore trust, one of the technologies we are hoping to restore trust is actually blockchain.
In with the market perception, and I want to go to slide number 13. Mind you, we have done the regular surveys, market perception, CEO surveys, and also the hotel surveys, and this will be published by Monday, possibly even by Friday, but will be published on our website definitely by Monday. So first here from the market perception survey, it is clear that respondents remain quite optimistic. And I think you can see banks.
Azimio hilo la shirika la Maisha limewahi chuma lingali moto, kwani ripoti ya Benki Kuu iliyowasilishwa hapo jana iliainisha kukengeuka kwa mtindo wa Wakenya, uwekaji amana ukiongezeka kutoka shilingi bilioni 43.9 mwaka 2019 hadi bilioni 49.3 mwaka 2020. Ongezeko la kukuzwa linalohifadhiwa na utumizi wa mfumo ya kidijitali kama ule uliozinduliwa na shirika la Maisha. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.
Shukran sana Emmanuel Kutosi kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie maswala yanayo